Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu mwanaume wake. Tunafahamu wako huko Uganda na walienda huko nadhani sasa hivi wameshamaliza kama wiki sasa. Wako huko Uganda na kipindi wanaondoka kule South Africa tuweza kukuletea video pia mkaona jinsi ambavyo Zari Boss Lady walikuwa wakielekea airport wakiwa na mabegi na nini, unajua zile. Na matukio mbalimbali pia baada ya kufika nchini Uganda tulikuwa tunawaletea mara yuko shambani, mara yuko nyumbani na ndugu zake, lakini pia akiwa kwenye ma clubs mbalimbali huko Uganda. Kiukweli ni furaha. Na sasa hivi hapa pia kuna video nyingine hapa imeweza kupostiwa, walikuwa wakifanya interview na Zari Boss Lady anaonekana kiukweli amejiachia, anampenda sana mwanaume wake. Haijalishi watu wanaozungumza nini, lakini yeye anampenda sana mume wake. Kuna yale maneno ya kwamba mume wake ni maskini, hana pesa, hana mvuto, sijui sio mjanja, hana heka heka kwenye mitandao. Watu wanazungumza mengi sana. Lakini Zari Boss Lady anaonekana moyo wake umefika hapo na kubanduka ni kasheshe. Kubanduka ni kasheshe. Unaona bwana. Na hii hapa pia video watu wanasema eti ni kutokana na kwamba ameona kuna video pamoja na picha mbalimbali za Diamond na ZUCHU kwenye mitandao ya kijamii zinasambaa, so naye akaamua kupost hiyo. Watu tena si unajua wanaunganisha doti ili mradi tu wapate maneno. Lakini yote na yote inavyoonekana ni kwamba hata kama Zari anamfikiria Diamond, lakini ndo hivyo, kila mmoja nadhani hana tena nafasi ya kurudi kwa mwenzake. Zari Boss Lady ana maisha yake, Diamond Platnumz ana maisha yake. Sidhani kama eti labda itatokea Zari Boss Lady achane tena na Shakibu arudi kwa Diamond, sidhani. Lakini ndio hivyo, anasema ya Mungu ni mengi, chochote kinaweza kikatokea. Huyu akaja akasema kaona Diamond Platnumz kaposti picha akiwa na ZUCHU, naye Zari basi leo naye kaitisha press conference akiwa na bwana wake jamani. Akaja akasema huyo bwana kama aliungua utapia, kama aliugua utapia mlo, anasema udogoni, yani katindia sijui ana maana gani. Akaja akasema penzi alitrendi hii, anasema huyu jamaa hana mvuto mwenyewe, hata amekakaa kama jambazi hivyo. Akaja akasema kwa sababu walikuambia walipendana ili wa trendi. Watanzania bwana, kwani huyo mtoto wa watu ukawafanya nini? Maana kila alifanyaro kwenu ni sumu. Tuangalie jamani hapo video.